Mdahalo wa iwapo Kenya inafaa kuwapa bunduki walinzi wa kibinafsi umeendelea kuibua hisia humo nchini, huku taifa jirani la Uganda walinzi wa kibinafsi wakijihami tangu miaka ya 80. Baadhi yao wakiamini kwamba mpango huo umesaidia kuzuia visa vya kigaidi nchini humo. Waihiga Mwaura amerejea kutoka Kampala hivi karibuni na amezungumza na wadau wakuu wanaohusika na usalama na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ndio sasa tumewasili nchini Uganda kuangazia ufanisi wa mpango huu wa kuwaami walinzi wa kibinafsi.
Uganda ina kampuni 202 za kutoa huduma za ulinzi na nyingi ya kampuni hizo zina makao makuu jijini Kampala. Kulingana na msemaji wa polisi Fred Enanga, asilimia 50 ya kampuni hizo zimepewa leseni kuwapa walinzi bunduki.
The private security organizations have a history which dates back up to the 1980s. And over the years, we've continuously used them.
Katika afisa za kampuni ya ulinzi ya Pinnacle Security, eneo la Muyenga, kilomita 8 kutoka katikati mwa jiji la Kampala, shughuli ya kutoa mafunzo inaendelea. Hii ni hatua muhimu ya kuhakikisha umakinifu katika matumizi ya silaha hizi hatari. Kurutu ambaye hakuwa na tajriba hapo awali anafaa kufunzwa kwa muda wa kati ya miezi 2 hadi mpaka 6 kabla ya kuruhusiwa kubeba bunduki. Bunduki inafaa kukodishwa kutoka kwa polisi au kuagizwa kutoka nje. Kulingana na Wizara ya Masuala ya Ndani, kuna zaidi ya bunduki 16,000 zilizo mikononi mwa kampuni hizi za kibinafsi.
Kitu cha kwanza tunapata uwezo kutoka kwenye polisi. Wakitupatia hiyo uwezo, tunaenda Uganda kutu tupate wavulana, wasichana, wale ambao wanafaa kutuiunga nani sisi.
Matumizi ya silaha katika sekta ya ulinzi wa kibinafsi yanadhibitiwa chini ya hitaji la sheria. Chini ya sheria hii iliyoimarishwa, polisi hudhibiti mpango huo na kuwasilisha bunduki. Kadhalika, kila mlinzi wa kibinafsi anafaa kusajiliwa na Inspekta Jenerali wa Polisi.
Mwenye guidelines zinatoka kwa polisi, tunawafundisha kwa na rules ya engagement, wakati gani wanaweza kutumia silaha zao, wanaifahamu vizuri. Waki breach hiyo lazima watakuwa responsible kwa hiyo.
Giza linapoingia jiji la Kampala, walinzi wa kibinafsi wanapiga jeki maafisa wa polisi kuhakikisha usalama unaimarishwa jijini. Hata hivyo, tulipatwa na mshawasho wa kujua anavyoweza kupokonywa bunduki mlinzi wa kibinafsi. Hitaji la kielimu kwa mlinzi wa kibinafsi hapa ni shule ya msingi inayochukua muda wa miaka 7, hii ikiwa sawa na KCPE nchini Kenya. Kadhalika, swala la wanacholipwa walinzi hao haliko wazi.
The issue of pay could be a factor, but shouldn't be one that is you consider highly, because even persons that have been well paid, you still find them, conniving, conspiring with criminals to come and rob the company.
Uganda imekuwa ikifurahia utulivu na amani pasi na kuwepo kwa visa vya kigaidi baada ya visa viwili tofauti vya kigaidi mwaka wa 2010. Wadau katika sekta ya usalama wanaamini kuwa tangu wakati huo ulinzi wa kibinafsi wamesaidia kuzuia visa hivi, japo wanasema bila kuwepo kanuni thabiti, basi walinzi hao hao watachangia matatizo zaidi ya uhalifu. Waihiga Mwaura, Citizen Nipashe.